لبيك اللهم لبيك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Katika kipindi cha kilichopita tulieleza siku ya 10 ya haji anachotakiwa afanye. Tulisema atapiga kikuta kimoja tu, vijiwe 7, kisha atasogea kidogo na atamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku ikiwa Maka, msikiti wa Maka kushotoni kwake. Baada ya kufanya tukio hilo, tukio lingine anatakiwa afanye siku hiyo ya tarehe 10 ni kuchinja. Kwa hiyo atachinja kwa yule mutamatti na yule muqrin bas. Ama yule mufrid yeye hatakiwi kuchinja mnyama. Yule ambaye alofanya ibada ya umra alafu akaja kufanya hija ambaye ni mutamatti, na yule alokutanisha ibada ya hija na umra kwa pamoja, wale watachinja mnyama. Wakisha kuchinja mnyama kwa utaratibu huu, alafu watanyoa au watapunguza. Lakini kunyoa ni bora zaidi, lakini hakukatazwa kupunguza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu alisema Allahumma arham almuhalliqin, Allahumma arham almuhalliqin, mpaka wale kwa akisema walmuqassirin, Mtume akasema muhalliqin, mpaka hatua ya tatu Mtume akasema walmuqassirin. Kwa hiyo ikaonekana kwa hapo kunyoa ni bora zaidi. Baada ya kunyoa atafanya tahallul, bimaana atajivua, kwa sababu alijifunga. Maanake ile nia ya kuingia katika ibada ya hija, unajifunga, kuna vitu fulani utakiwa uvifanye. Sasa hii kwake yeye itakuwa ni atahallul al-asghar, ni kujikomboa kudogo. Kwa hiyo ina maana hapa ni vitu vyote vilivyokuwa ni haramu pale mwanzo, haramu muakata ya muda pale mwanzo, kwake itakuwa ni halali, isipokuwa kama atakuwa amekwenda na mwenzake hawezi kufanya tendo la ndoa. Baada hapo kumaliza hapo alhalqu na kufanya tahallul al-asghar, atafanya kitu kinaitwa tawafu al-ifadha. Hii tawafu al-ifadha ndio hiyo inaitwa tawafu rukni. Kwa mutamatti na muqrin, kwa mutamatti peke yake akimaliza tawafu al-ifadha atatakiwa afanye sa'i, lakini yule muqrin na mufrid, yule alokutanisha ibada ya umra na hija, yule ile sa'i aloifanya kule katika tawafu al-qudum itamtosheleza. Ila kama atakuwa kama hakufanya kule ndo atafanya sa'i. Na mufrid vile vile yeye hana sa'i, isipokuwa kama hakufanya sa'i kule basi atatakiwa afanye sa'i baada ya tawafu hapa. Baada ya kumaliza hapo hiyo siku ya tarehe 10 atakwenda zake Mina. Pale Mina atabaki katika hema lake na atafanya kama alivyofanya tarehe 8. Atasali sala zile za adhuhuri na al-asri na maghribi na isha katika muda wake, lakini zile za raka 4 atazipunguza. Siku inayofuata ya tarehe 11, tarehe 11 atakwenda sasa kufanya ramyul jamarat, ataenda kupiga vikuta. Kwa mara hii ya tarehe 11 atapiga vikuta vile vyote vitatu. Ataanza cha kwanza, hatokivuka kama tarehe 10. Ataanza cha kwanza, atapiga vijiwe 7, atakuja kile cha pili atapiga vijiwe 7, na kile cha mwisho ambacho kilikuwa cha mwanzo kukipiga siku ile atapiga tena vijiwe 7. Katika kila kijiwe cha kwanza na kikuta cha kwanza na cha pili, akimaliza vijiwe 7 ataomba, atakaa kidogo pembeni ataomba, na kile cha katikati kile atakaa kidogo ataomba baada ya kumaliza, lakini kile cha mwisho akipiga hataomba tena, atafanyaje? Ataondoka moja kwa moja. Hiyo tarehe 11. Na tarehe 11 Ramyul Jamarati inaanza baada azawal, baada ya kugeuka jua, baada ya kugeuka jua. Tofauti na kupiga kule kwa tarehe 10 ilikuwa atapiga mapema baada ya kuchomoza jua. Lakini baada ya tawafu ifadha, kabla nirudi nyuma kidogo, baada ya tawafu ifadha mtu huyu atakuwa tayari amefanya tahallul al-kubra. Kama amekwenda na mwenza wake akapata faragha naye inaruhusiwa, lakini pale mwanzo ilikuwa hairuhusiwi. Hiyo tarehe 11. Chati inamuonesha tena tarehe 12. Tarehe 12 atalala Ataendelea kulala Mina, lakini baada ya zawal tarehe 12 atakwenda kupiga tena vijiwe. Atapiga kijiwe cha kidogo kile, cha kati na cha mwisho kwa utaratibu ule wa tarehe 11. Na kila kijiwe akipiga, kila kikuta akipiga, afwan, kila kikuta akipiga atasogea kidogo pembeni, atamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunyosha mikono. Alafu na kile kikuta cha katikati vile vile atapiga, baada ya kumaliza saba atakwenda pembeni kidogo, atamuomba Allah. Akimaliza kikuta kikubwa kile hataomba, atakwenda moja kwa moja kuelekea katika viwanja vya Mina pale alipokaa, kwa sababu hizi jamarati ziko Mina. Kwa hiyo atakwenda pale kwenye hema lake, atakwenda kukaa na kuendelea na ibada nyingine, na asiache kufanya dhikri sana. Hapa kidogo kuna angalizo kwa yule mtu ambaye anataka kuondoka haraka. Faman taajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man taakhara fala ithma alayhi. Yule ambaye anataka kuondoka haraka afanye akatize ibada ya hija hapa, anaruhusiwa kutoka baada ya kupiga vijiwe hivi, lakini asisubiri jua limezama, atoke kabla jua kuzama. Jua likizama tu basi atatakiwa alale Mina, asubiri tena tarehe 13 mwisho kabisa wa hija akapige vile jamarati zote zile. Lakini kwa mtu ambaye ana haraka hapa anaweza akakatisha akaondoka, lakini kabla ya jua kufanyaje, jua kuzama, na aende Maka akaende kutufu tawafu alwada, tawafu ya kuaga, na aiage nyumba na aende zake kwenye safari zake. Lakini jua likizama tu atatakiwa akae mpaka tarehe 13. Kwa yule ambaye hana haraka, tarehe 13 inamuhusu kukaa, atakaa. Kwa hiyo tarehe 13 atafanya kama vile alivyofanya tarehe 11 na tarehe 12 kuvipiga vile vijiwe, na kwa hatua zile zile na kwa mambo yale yale. Alafu tarehe 13 ndio mwisho wa ibada ya hija. Mtu huyo atarudi zake Makka, atafanya tawafu alwada, kisha ataondoka zake kuelekea katika maeneo ambayo atakuwa amejipangia kwenda, au kwa utaratibu ule ambao ataufata yeye mwenyewe, na au kwa utaratibu atapangiwa na vikundi vyake vya hija alivyokwenda navyo. Hapo tarehe 13 ndio itakuwa mwisho wa ibada ya hija. Vijiwe, kuna angalizo kidogo. Vijiwe lazima viwe vijiwe 7 kwa kila kikuta. Asipige wala haitoshelezi kupiga kinyume na vijiwe. Kuna watu wanapiga mpaka na viatu. Ndala mtu anavua anapiga, anachukua kitu gani anapiga, na jiwe lisiwe kubwa ambalo ukikosa kile kikuta lende likamjeruhi mwenzio. Hili itakuwa ni kosa. Na aangalie kila kijiwe akipiga aseme Allahu Akbar, kiwe kimeingia, kimedumbukia katika lile eneo. Baada ya kueleza haya, matarajio yangu kuwa wengi wamefahamu maelezo haya ambayo tumeyaeleza katika mwenendo mzima, katika hatua nzima ambazo anazotaka kufanya yule haji. Lakini kuna angalizo lingine kubwa zaidi. Usende katika ibada ya hija au baada ya ibada ya hija ukawa unawakera wenzio kwa harufu zako mbaya za sigara, kwa harufu zako mbaya za ugoro, kwa harufu yako mbaya inayotoka katika kinywa chako cha shisha au cha tumbaku ambao unaoivuta. Yani vitu vyote hivyo uepuke navyo ili usiwakere wenzio. Ufike katika viwanja hivi vitakatifu, uhakikishe kuwa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala vile ambavyo Allah Subhanahu au vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Angalizo lingine katika hatua zile ambazo tumezieleza, kunyoa, kuchinja na kutufu tawafu ifadha. Kiutaratibu unaanza kuchinja, alafu unakuja kunyoa, alafu unakuja kufanya tawafu rukun au tawafu ifadha. Lakini ikitokea, inaweza ikatokea kuwa umelianza hili lile ukaliacha, ukalifanya baadaye, ukaanza tawafu ifadha alafu ukaja ukanyoa au ukachinja. Pengine unaanza kuanzia chini ukaenda juu, au ukaanzia kati ukaenda juu ukaja chini, bimaana ukavuruga utaratibu. Utaratibu unatakiwa uanze kwanza kuchinja, alafu kunyoa, alafu kutufu tawafu ifadha. Lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam iliwahi kutokea kuna watu wamefanya hili na lile, wamelitanguliza hili, wamelichelewesha.
Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, i'mal wala haraj. Alikuja mtu mmoja akasema, ya Rasulullah, mimi nimenyoa kabla ya kuchinja. Mwingine akasema, mimi nimetufu tawafu lifadha kabla ya kuchinja. Mimi nimetufu tawafu lifadha kabla ya kunyoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, i'mal wala haraj, fanya wala usione tatizo. Kwa hiyo nami nakwambia fanya kama utakuwa kiutaratibu, utabidi uanze kuchinja, alafu kunyoa, alafu tawafu lifadha, alafu ufanye sa'i. Lakini kama utakuwa umetanguliza, fanya wala usiwe na tabu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomueleza yule wa masahaba au yule ambaye alikwenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kingine, nakutakia kila la kheri katika ibada yako ya hija, uyakamate mafunzo vizuri. Matarajio yangu kwenye channel yetu hii Al-Hidayah, umepata mambo mazuri, na kweli mambo mazuri haya ndiyo tuko tunatarajia kuwaletea wale ambao ndugu zetu jamaa zetu wanaokwenda kufanya ibada ya hija au kwenda kufanya ibada ya umra. Nenda kafanya ibada ya umra au nenda kafanya ibada ya hija, usianze mijadala, usilete ugomvi, fanya ibada yako ya hija vizuri. Kama kuna jambo ulijui, basi mtaongozana na mashehe katika ibada zenu za hija. Usiache kumuuliza, usiwe muoga kuuliza, ili ibada yako gharama zako ulizozitoa na ibada yako iwe nzuri, iwe umepata faida, hujapata hasara. Kinyume cha hapo, kama utayafanya yale ambayo yamekatazwa ndani ya hija, ibada yako inaweza ikawa batili, hakuna ulichokifanya, ulichofanya wewe au ulichokikubwa ulichokwenda wewe kuangalia magorofa, na kingine utakuwa umeenda kuangalia barabara pana, na vile vile kwenda kuangalia mji wa Maka, utakuwa kama umekwenda kutalii. Lakini kama utafanya na utajifunza mambo mazuri, ibada yako itakuwa ina tija, na ibada yako ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajjatu mabruratun, hija iliyokuwa safi, ambaye haina ushirikina wala haina mijadala, haina uharibifu, ibada yako itakuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa pepo. Matarajio yetu utakuwa umesubscribe katika channel yetu hii ili upate vingi na vizuri ambavyo vitakuja usoni huko. Inshallah tunatarajia kuna mafunzo mengi yatakuja. Fuatilia na usubscribe, ulike, ucomment na kushare ili upate mambo mazuri mazuri. Channel hii ni lengo ni kuelimisha. Lengo letu ni kuelimisha umma, na inshallah umma utaelimika kupitia channel kama hii. Nyingine kama una shaka, utaka ufafanuzi zaidi, kuna jambo labda tumelizungumza kwa haraka hujalielewa, basi inshallah nipigie kwenye namba hizo ambazo zinaonekana hapo. Kwa uwezo wa Rabbi nitakufidisha zaidi na zaidi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.